Mambo vipi? Welcome back. Inaitwa Chizzi Podcast.
Wagwan.
Kama kawa niko na mtu wangu wa nguvu anaitwa Jemo Straight Out Mtaani TV Kenya.
Mhm.
Kama kawa unajua lazima tupige gumzo. Jemo Straight Out Mtaani TV Kenya, unaweza ingia pale. By the way, niliingia kwa page yako nikapata buda unaziweka mzee.
Mm. Mi nawekanga kuweka.
Buda unaziweka kuziweka. Eh?
Unajua mimi kazi yangu ni rahisi. Mimi si kama mtu anauza manguo atasema ati stock ilichomeka. Mimi unless niko na homa. Unajua mimi kazi yangu ni ya kuongea.
Kazi yako ni ya kuongea.
Eh.
Hata mi kazi yangu ni ya kuongea.
Eh.
So sisi wote kazi yetu ni ya kuongea.
Kazi ya mdomo.
Tumepatana. Kazi ya mdomo.
Eh.
Tunaingia. Unajua sisi hatuna tofauti na makanga.
Kwanza wewe umekuwa na mdomo miaka mingi.
Buda mimi wacha niseme ukweli.
Eh.
Wacha nisidanganyane.
Eh.
Nilihaso mpaka miaka juu usanii nilikuwa nimeanza kidogo.
Mm. Mm.
Ikakosa, by the way, unajua nilianza usanii nikiwa 15.
15.
Buda nilikuwa napiga lap zingine mwenda, lakini sasa hiyo time bado nilikuwa shule.
Mm. Mhm.
So nikaingia kufanya kazi zingine kama umakanga, upasta, uganga, nilipiga kazi zote zote.
Mm. Umefanya kazi mingi.
Buda cheki Rowan Uncut 3 uone ile uganga nilikuwa nayo Kangemi.
Hapo ndio ulisema Ruto amebeba ako juu ya gari kama mzigo.
Yes, Rowan Uncut 3.
Eh, eh.
1 hour 10 minutes. You know, check out stand.
Aya, tukikuanga hapo mazee, what is your mood?
By the way, story very very short, Jemo.
Aha. Mm.
Mood.
Mood yako kwanza iko aje?
George, mood yangu iko mbaya.
Mbona uko na mood mbaya mazee?
Niko na mood mbaya first of all sababu sina kakitu.
Mhm.
Hiyo ndio inakuwa the number one reason.
Oh.
Unajua pesa ni sabuni ya roho. Ukiona do kuna vile tu unashinda kwa watu stress ni yani.
Mm. Mm. Na George Ruto mood yake iko aje?
George Ruto mood yake iko best.
Mood yake kwanza bado anasemanga ni ya kipedeshe.
Ni ya kipedeshe. Oh, siku hizi inaitwa hivyo.
Ya kipedeshe pale KICC jana mazee nimecheki watu wamejaa hivi.
Manzee jana ndio by the way, wacha nianze na nyi ma Gen Z.
Au majenzi.
Wacha nianze hivi, ma Gen Z wamechange stand sababu ya George Ruto.
Mm.
Wanasema 10 bila break.
Hapana. 10 bila breaks wapi? Hapana. Sasa unacheki.
Sivyo ndio watu wanasema ma Gen Z wanaweza nunuliwa na mata. By the way, unajua mnachomewa.
Bedhe tulichomewa mazee. Juu unacheki mi.
Manzee, kwanza mabuda.
Mm.
Mabuda buda. Unajua kuna wasee tu walikuwa wapendi ma Gen Z from the word go.
Mi hata ilifika mahali nikasema kama ni kubaiwa tunabaiwa na Kasongo, sisi majenzi atumie shori mazee. Sasa hizi vako zake za kuletea ndume. Ndume unacheki vile imeteka mayouth mazee walikuwa wengi. Na Shalina akijaribu kubongo nasikianga wewe endesha baiskeli kwanza. Ushaona hiyo video akiendesha baiskeli?
Nishaiona ile mgongo wake inakaa ni kama tortoise.
Hiyo yenyewe inakuanga imeendanga hivi.
Wewe unajua Shalini wake na mgongo ingine ya mzee Kobe.
Mm.
Inakuanga iko na shape ingine. But anyway, George Ruto ali
Mm. Nyinyi watu wazee ati mnatuchomea sisi.
ni asi mimi, but mimi unajua nili jana first of all niliona kuna event.
Mm.
Wacha niseme niliona kuna event ya matatu.
Mm. Mm. Mm.
So sikuichukulia kama kitu serious.
Mm.
Nilifikiria wataleta watu wa rodi. Vile unajua hizi events zilianza kitambo sana.
Mm.
Unajua nganya, by the way, nganya zimekuwa before nizaliwe. So ni kitu ilianza kitambo.
Mm. Basi hiyo ni kitambo.
Ilianza kitambo sana. Nganya zilianza na ile generation yenye ilikuwa after Uhuru, generation ya kwanza.
Mm. Mhm.
So ni vitu zimekuwa.
Mm.
Nganya zo hutolewa all the time na nganya zo waga zinalaunchiwa all the time.
Mm. Mm. Mm.
So vile mimi niliona kwa mtandao, mimi nilijua ni kitu ya kawaida.
Na kwa haikuwa ya kawaida. Kwani wewe sasa hata mahali ulikuwa unajulia si ya kawaida ni kwa hizo advert.
Sasa si ndio nilikuja kujua baadaye si ya kawaida.
Hizo advert mimi sina kushow, nilikuwa sure, nilikuwa si ati sure, nilikuwa rada kuna event pale KICC. Na hata ile kitu ilifanya nikose kwenda ni juu sikuwa tao ati niko na shughuli tao. Unacheki siwezi toka kejani ati nimeenda kuona gari.
Yeah.
Lakini ningekuwa tao ningeenda kucheki. So ilikuwanga publicized sana. Hata hiyo gari ilianza kutrend kama a week.
A week before. So ni wacha niseme niliona hizo maadvert kwa TikTok, but niliichukulia unajua tu kutoka kitambo.
Ilikuwa. Mm. Okay. Mm.
Nganya ni kitu imekuwa. But ukienda kwa Facebook hizo mapage ziko like zingine 15 years old.
Mm. Mm.
Nganya culture nini matwana hizo zimekuanga.
Matwana culture. Mm. Madri route hizo.
So haijawahi kuwa ni kitu ati inakaa event.
Mm.
So kufika majioni, so unajua sasa nakupeleka step by step.
Mm.
Kufika majioni ndio nikaona ni kama watu wanaanza kutokea.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa the first red flag.
Mm.
The first red flag.
Red flag unacheki wapi? Watu kutokea.
Red flag, the first red flag ni event ya usiku.
Mm.
Na ni free.
Mm.
Unajua Nairobi kumekuwa na event. Unajua nikisikia ni free na expect kuwa ya mchana.
Ya mchana.
Hii kuwa ni ya usiku, then hapo kuna bla.
Kama zile
Inaweza kuwa kuna watu wanaletwa, Unaona?
Zile ma event za Sakaja zinakuanga mchana ama usiku?
Gani hizo?
Zile Nairobi Festival. Si I think you ni free, ni mchana.
Nairobi Festival ilikuwa mchana. Yeah. Hizo zilikuwa mchana. Kama hiyo iko best. Iko mchana. So hiyo nimekwambia hizo ni red flag mbili. Sasa ya tatu nikaenda pale katika X kuangalia, naona event haina dem hata mo. Nikajua hapa kuna maneno. Hawa ni watu waliletwa na matatu. Anze hype.
Ni wale mayouth wa Pokot wameletwa.
Mayouth wa hai, Pokot wamefika mzee. Wametolewa Sugoi. Twende Nairobi, twende Nairobi.
Twende KICC.
Yeah. And then sasa red flag ya mwisho kabisa ni ati hakukuwa na kesi ya mambanga. Hakukuwa na makarao anywhere.
Oh, so unacheki sasa hii hata ina confirm ile story ya makarao peke yake ndio wanakuanga na violence. Juu unacheki jana hakuna duka iliibiwa, hakuna biashara ya mtu ilifanya.
Yes.
Oh, okay.
Na ilikuwa usiku.
Of course watu kadhaa walala mteja, which hiyo ni inevitable, si ndio? But sasa part inakujia ni hiyo part ya makarao hawakupiga msee tear gas na hawakusumbua nini, na vile kwa maandamano jo inakuanga wamechangamka. But tukirudi hapa hivi penye ulikuwa niuliza kama George Ruto anaweza fanya mayouth waseme 10 bila breaks.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuuliza. Unajua wewe ndio Gen Z. Unajua by the way kama una watch podcast inakuanga ni ya Bazenga mwenye anaelekea Kachiwani na Gen Z mwenye anaelekea ka 22.
Ai, sasa mimi kitu inaweza fanya tu nikose kupigia Maraga, nilikuambia nini, mkose tu kwa ballot hiyo peke yake. Sasa hapo ndio naweza anza kuconsider nipigie Ruto.
Lakini unajua
But kitu nasema ni mimi hawezi nigeuza na hizi nini.
hawezi kugeuza na matatu.
Juu najua kitu ya kwanza.
Unajua wazazi wanasema hivyo, mama Bazenga pale.
Oh, anasema ati sisi tunageuzwa na matu.
Kwanza.
Unajua mimi kwanza sasa kama nyinyi hata ndio mnakuanga sijui mnaangalia watu wetu, kama sasa unapata wazazi sasa wakale wabigi wako zile za gari imenunuliwa na kijana wetu, unacheki sasa hiyo story ya nini.
Yeah. Yeah.
So mtu kama mimi sasa na maGen Z wenzangu tuko past hizo story za tribalism, tuko past kudhani wale wanatusaidia. So mi nikiangalia vizuri, mi niko 24, hata sijaishika mita. Huyu boy amenunua gari kaa tatu nne, unacheki.
Buda nimeona list ziko kibao.
Na unajua so boy ataanza hivyo 2027 usikie amechukua MP mahali hivyo tu mosmo. So mimi ile route yenye boy anaenda si route ati naweza sema watu wamuokolee, juu atakuwa tu kama mzaiwa, sababu unacheki Ruto mwenyewe angekuwa na chance kama yenye George akona.
Atakuwa kama mzae wake, atakuwa
Unajua Ruto aliinvest na kuku jieni wa ocha. Sasa George ni ka Nairobi. Sasa George
Lakini hii story ya kuku. Unajua hii story inakuwa na question mark mingi. Mbona hatujawahi kutana tu na mwana biashara ashaiuziwa kuku na
Lakini but unajua Ruto akisema biashara ya kuku inamfanana.
Mbona yani kwani alikuwa anauzia nani? Unajua alikuwa anauzia kwa sababu akukosangi historia. Unaona kama wewe Jemo.
Alikuwa anauzia, kwani Sudi alikuwa anabuy wapi mayai kitambo?
Hapana.
Na kina Mandago. Si ni mayai ni kwa Ruto.
Haina, so wacha tuingie sasa kwa story sasa ile complex. Kumekuwa na mjadala. Kuanzia jana usiku, wacha niseme X mpaka leo by the way.
After event tu.
After event mpaka leo by the way, X bado kuna hiyo mjadala. Kuna watu wanazusha nini nini ati this is matatu culture, ati we should not talk as yeah, because watu the moment wase waliona hiyo kitu vile iko, wase walianza hivi ndio mtashikwa ndani, unaona? Hivi ndio mtashikwa ndani, maGen Z ni wajinga. Sema kwambia kuna wase wamekuwa kibonga story mob sana. Wanataka wase, but usisahau possibility ya wase kuletwa ni like 80%. Usisahau wale wase wanawak chini ya maji. Because mi vile niliona hiyo story jana, nilienda kuangalia watu wanawak chini ya maji because me I understand entertainment. Unajua hii ni event.
Na kama watu wa kuletwa.
Naelewa entertainment vizuri kabisa. Ndio hii kitu ikuwe successful lazima kuna watu wako chini ya ma. So nikaenda nikaangalia zile media house zilikuwa zina hype hiyo kitu from like 2 weeks ago. Nikaangalia media house zenyewe zote zilikuwa
Hata Homeboys walikuwa mboka na hiyo shughuli.
hey, kila mtu wale watu wote walikuwa mboka ni watu wa 10 bila break. Wacha niseme ni wale wasanii wana support nani? Ruto. So George Ruto, hii si event yake ya kwanza. Kulikuwa na maandamano akafungia mayut
Kwanza kidogo tu tukikwanga tu hapo kwa Homeboys, sijui kama umecheki deal fulani Homeboys wamepata ya nini ya CHAN 2025.
Yeah. Sijacheki bado.
Hao ndio watakwanga wanapiga shughuli za entertainment. Nilikuwa nimeicheki cheki mahali.
Sijacheki bado, sijacheki.
Iko kuna story kaa hiyo ya CHAN. So unajua CHAN iko next week but one.
Yes, nilicheki. So nilikuwa napiga hiyo George Ruto ma hizo ma event. So nilikuwa before ni sawa ile kitu nilikuwa nasema. So hiyo chain yote hizo ma event ina lead back to William Ruto. Because remember tukibonga hapa na wewe, I think ilikuwa last week, either wewe ama Mwafu, nilikushow Ruto wase wanamtoka.
So wale wasee wanaanza kukua ndani sasa kabisa kwa story yake ni maloyalist, family members na mabeshte wamekuwa mabeshte tangu watoi kama akina Faruk. Unajua Faruk amework naye tangu akiwa MP. So ni wasee wamework nao for a long long time. Aka katoi kake kadems, unajua kamekuwa active sana politically. Huyu kijana amekuwa active kwa sini, nakumbuka nikikushow ni ngumu sana billionaire, mtu wa billionaire invest kwa mathree unless kuna any other motive.
But mi hiyo motive ya George, which mimi inanimakia sense.
So hiyo ndio ilikuwa debate. Hiyo ndio ilikuwa debate. Wasi wanaulizwa mbona mnaenda na you understand this is politics. So kuna wasi walikuwa wanasema this is not, tusichanganye manganya culture na politics. Kuna wasi wanasema George Ruto is directly connected to politics. So hatuwezi toa politics kwa nganya culture. Kama sasa si ni one of the biggest investor. Kama the biggest investor ni politician.
Sasa unajua hata kitu rahisi ya kuambia watu wanasema tusilete politics kwa nganya. Kama nganya zenyewe ziko na politics, sasa utatoaje politics kwa nini? Unacheki hata huyo mzee ana politiki hiyo story ya nini?
Na politiki na imeleta maneno.
Hatuwezi toa George kwa hiyo story ya manganya. Nimeona pia Octopizzo wako hapo anasema ati
Octo manze, Octo alichoma picha.
Hata unaweza soma hiyo kitu yenye amenini.
Octo alichoma picha. Mbaya sitasoma tweet yote.
Okay.
Unajua wase wanaweza enda waicheck out. Octo kuna vile aliweka leo leo tu, leo leo.
Octopizzo ana support tu George Ruto.
Si kitambo, leo leo ukiwatch video atakuwa ameweka kitu kama 10 hours ama 12 hours ago. It is important. Naanza tu kusoma mahali penye mili ni ilinyakia ama wacha nisome tu yote. Matatu culture in Kenya has evolved into more than just a means of public transport. It is a thriving ecosystem of art, music, design and entrepreneurship. From graffiti artists and sound engineers to digital content creators, DJs and custom interior fabricators. The industry is creating real, buda hapo wameongea vizungu mingi, tangible jobs for thousands of young people. What was once a chaotic and informal is now being recognized as a hub of street creativity, innovation and cultural identity. Sasa tumemalizia na hiyo story yote. Hiyo ni introduction ya hiyo ni introduction ile nilikuambia matatu ilianza kita maile.
But sasa Aya, ukishikilia tu kuna mali anasema inapatia vijana jobs. So hiyo mati inaweza kuwa inapatia vijana wangapi job?
Madhri, mimi unajua sasa si nilikwambia kuna siku nilikuwa donda. So madhri naturally inakuanga watu wanne.
Watu wanne tuseme
Madere wawili, madonda wawili. Alafu sasa makamagera ni tuseme stage kama ikiwa ni Jogoo Road, stage kama mbili. Buru hapo hivyo kuna kuwa na Kamagera and then Jogoo Road pale City Stadium pia kuna Kamagera wa kujaza.
So tuseme tu mat moja average.
Au ni kitu kaa chwani chwani hivi.
So tuseme tu average ya wase watano.
Tuseme average ya watu watano.
Mat moja. Na George saa hizi ako na mat ngapi?
Mat moja. Kuna mat niliona hesabu ni sijui kama hiyo hesabu ni kweli but ni kama 6 ama 7.
Si tuseme hata hazijafika 10. So inamaanisha George yeye mwenyewe amepatia watu chwani kazi.
Yes.
Na useme George hata afanyi manifesto ya mzae wake. Mzae wake alisema atatengenezea watu mita 4 kazi. George mwenyewe kama mtoto wa president ako na hizo resources zote. Kama mtu wa kawaida hapa nje hata anaweza kuwa na tuwatch kijana mdogo ako 30, ako na kampuni, ako na hoteli ndani, ako na waiters 30, nje ako na watu wa kuosha magari mbao. Yani kitu na kushoni hiyo employment Octopizzo anaongelelea hapo, labda yeye mwenyewe ndiye ako employed na juu sielewi anasema employment gani kwa mtoto wa president kaa huyo.
Kitu kama wacha hata niweke in better vile mtu ataielewa. Mtu mwenye ako na bakery Nairobi ameandika watu wengi kazi kuliko George Ruto.
Na sasa unacheki.
Mtu mwenye ako na hoteli, hata wacha sasa tuipeleke tu mbali tu kidogo, mtu mwenye ako na bar ya keg ameandika watu wengi kazi kuliko George Ruto. Juu bar ya keg iko na mademu watatu. Juu bar ya keg unajua pia mboka haifungagwi, unajua tu. Kuna ule wa night shift, kuna ule anakuja asubuhi, kuna ule mwenye anakujanga asubuhi kuuza, kuna mtu wa kuosha.
Niko rada.
Yaani basically mtu anauza keg. Yaani hii point ya Octopizzo ya kazi, mtu anauza keg moja ameandika watu wengi kazi kuliko George Ruto.
Lakini pengine
Na hata maybe with even more money.
Octopizzo pengine anaweza kuambia hapo kwa kazi umesahau hiyo mood iko na place ya DJ. Unajua kuna
Octopizzo mi najua anajiconfuse because yeye ni msanii. Na mathrees waga zina support wasanii. But wacha tuendelee.
Endelea, endelea.
Sasa tuko aliandika 3 paragraphs, very long ones. Tuko paragraph 2.
Anaandika kaa ngoma. Sasa tuko stanza ya pili.
It is important, however, to make a clear distinction. While individuals like George Ruto support and appreciate matatu culture, this doesn't automatically mean the culture endorses the political regime. Mpaka hapo iko sawa.
Hapo sasa mimi
Hapo iko sawa. That does not nini? Mimi naona hapo iko sawa.
Mimi sioni kama iko sawa.
Oh, unaona hapo shida iko wapi?
Unajua
Does not endorse the political regime, hapo ndio.
Mimi sasa mahali penye hapo unajua sasa kitu Octopizzo anasema ati George Ruto kuingia kusupport Nganya culture haimaanishi ati Nganya culture
Eh? Ina support endorse, ina endorse political regime, the political regime.
Sasa unajua hapo tunarudi nyuma kwa ile part ya unajua George Eri ungekuwa unasikia amekuanga marathon. Then sasa hizi mzae wake ni politician, yes, ni ukweli ni politician, hata hatumpendi mzae wake. George amekuanga marathon kama Omanyala. Saizi Omanyala akiweza nunua gari hata hatuna noma.
Hatuna noma.
Njugush kwani si amenunua mbili?
Njugush ako na Madrid. Si wakati tunaisupport hata tuliongelelea kwa iko nini?
Ako na Toria, ako na moja inaitwa Toria na ingine nimesahau hiyo jina.
By the way, big up Njugush sababu hizo hao ni wanabiashara wenyewe tunajua kule wametoa do.
Wametoa do. Sasa huyu kijana mdogo Octopizzo hawezi tuambia ati.
Huyu ametoa pesa kwa baba yake.
Na baba yake ametoa wapi? Kwa politics.
Na baba yake ametoa pesa kwa wizi wa mashamba. Ruto unajua Buda, kuna gazeti ya 19 sijui 19 ngapi. Ruto in court for land grabbing. Unajua mimi niliona hata nilikuwa naona ni kaa fake.
Wewe unacheza na mtu.
Nikaenda nika Google Daily Nation, sijui kama ni 98. William Ruto, member of parliament for Eldoret North. Land grabbing. Alafu unajua ni wapi? Si Ocha, ni Nai mzee.
Si wache
So hiyo pesa yenye Octopizzo wanaongelelea imetoka kwa vitu kama land grabbing.
Hata hapo Weston si alipigisha Aviator.
Weston ni land grabbing pia. And then tuingie political corruption. As in sasa hii pesa ingine yote ni matenda za serikali za wizi nini kama hizo vitu za
So tuseme in short hata unaweza pata hiyo 10 million ya kununua mood, pengine Karen Nyamu alipeana kwa nominated senator.
Ndio hiyo.
Cheki. So huyu boy ametoa do kwa politics. Endelea na hiyo story ya Octo.
Sasa so hapo hivyo umesema no kwa Octopizzo, mimi nilikuwa nimesema yes. So acha niendelee the same same paragraph. The enemy is not George. Sasa mimi shida yangu inaingililia hapo.
Endelea, endelea.
The enemy is not George. The enemy is bad governance and killer government. Mathree culture is a reflection of the people, complex, independent and often resistant to co-option. Hapo sijaelewa amesema nini.
Unajua sasa na mimi ndakwambia kuna ile episode tulifanya but haikuenda nini. Ile nilikuwa nakwambia siwezi enda, mi sipendi kuenda maandamano juu hiyo tension inakuanga hapo ni too much for me. Sasa Octopizzo mtu ameenda maandamano kama 2 3 na anaandika vitu kama hizi. Octopizzo kwani yeye anataka anaendanga maandamano mbona? Juu unajua kuna hapo mahali umesema the enemy is not George Ruto.
Sinakwambia hapo na mahali shida yangu iliingililia. The enemy is not George Ruto. George Ruto is the number one enemy. Wacha niweke in simple terms. Unaona? Wacha sasa tuite. Unajua sio akisema Ruto amefanya hizi vitu zote, ameiba pesa yake yote, inaweza kaa ni kama unajua because akona mafans walimchagua. Wacha tuiweke mtu kama ni terrorist mgani mbigi hapa world sasa tuseme mtu kama Bin Laden, unaona? Si amepata do yake kwa kuua wasee na hizo deal za ujinga. Akuje yeke Madrid kwa road, utaisupport?
Hawezi support.
Utasupport hiyo Madrid? Utasema ati hiyo Madrid inaandika watu kazi? Eh? Ni the same same na George Ruto. Hii ganji yote imetoka kwa ile. Na ujui hii mada yote yenye nani Ruto anafanya ndio protect nini? Hii mali. So hata hizi vifo zote zenye za majenzi bado ziko connected kwa George Ruto, unaona? Because hajatuambia ni wapi alitoa ganji. Kila kitu about yeye ni about William Ruto.
Hata jina.
Eh? Hata jina.
So mi hata ile part nataka sana nataka hata Octo tu kukaa naye hivi tu chini tu aniambie akienda maandamano anaendanga kufight bad governance ama William Ruto. Juu hii maandamano, juu hii bad governance inakuja na William Ruto. Ile kitu Octo angeandika ni kama ni kuogopa, aliogopa ni the enemy is not George Ruto, the enemy is William Ruto. Juu saa kuandika bad governance.
Hapana, the enemy is the entire Ruto because first and foremost, unajua tumekuwa na first families. This is not the first, like first family. Tulikuwa na Jimmy Kibaki. Mzee, unajua?
Yeah, huyo hata mcool tu, hata jina unasikia.
Unajua tumekuwa na first family. Unajua tunaelewa vile first families will behave. Mtu mwenye ukimcheki, unajua unamuona maybe ako invited Birmingham Palace na maprince wengine. Unajua tumekuwa na first family za maana.
Na hata kuharibu kabisa.
Tumekuwa na family kama akina Jomo. I remember mtu wa Uhuru Aliapianga tu mara moja because aliapia na hakuwa anajua Kisapere. The moment watu walimuenjoy akadisappear for
Hata mahali penye story iko ni tuseme hiyo mat moja George amebuy 10M. Mat mse kama mse amepiga hiyo bizi ya rodi, mat moja inaweza kurudishia do zako after tuseme miaka 3.
Amebuy 10M, si ndio?
Tuseme 10M.
Niliona ni kama wanasema ametumia 14M.
Like 10 imepatiana tu flat rate tu 8 10.
Flat rate inamaanisha hiyo lazima akuwe anapata kitu kama milioni kwa mwezi. Si tuko na mwaka? Close to 1 million per month.
But unacheki hiyo gari haiwezi rudisha hiyo do hivyo.
Hii gari wacha kurudisha hii do. Haiwezi rudisha do yake hiyo yenye anasema ya kunini.
So story ni huyu boy hata hahitaji hiyo kazi
Haitaji, ako kwa matatu business for other reasons. That's why it is politics. Ako in matatu business for politics.
for politics.
Because huu si the first guy kutumia the matatu kuingia kwa politics. Kulikuwa na another politician, najua wewe unaweza kuwa humjui, anaitwa Mike Mbuvi Sonko.
Oh, Mike Mbuvi nilikuwa namchekingi huko Makadara.
Hey, yeye pia alikuwa na hii hype. Mathri zake manze zilikuwa ni mambo mbaya, zilikuwa zinaitwa matur, na alitumia hiyo nganya culture kujipropel vile huyu kijana anafaa. Kwa hivyo ni kitu tushaona ikifanyika na ni kitu tunajua nini anaenda kudu.
So Octopizzo mahali yako, Octopizzo ni kuchotewa, amechotewa.
Wacha nikumalizie kabla useme amechotewa.
But
Wacha nikumalizie.
Octopizzo amechotewa.
Kwa majamaa wanaweza sema hujasikia nini yote.
Hapana.
Haya, sasa hii ndio paragraph ya mwisho. Still it is encouraging. Sasa hapa ndio mahali sasa naweza ona pia ni kama amechotewa. Still it's encouraging to see young lads like George Ruto not only in touch with, unasikia anasema in touch. Huu ni fala wa Ocha.
In touch with.
Huu ni fala hajaiona Mathri kutoka azali, ameona Mathri akiwa mtu mzima. So hiyo in touch with tayari ametuparada hapo. But also in touch with, but also proudly standing behind a culture that he genuinely understands and loves. Hapo ndo mahali nilikuwa na shida kabisa na Okto. Ndio ukuwe na genuine connection na matatu culture, lazima ukuwe umezipanda. Unajua mtu kama mimi ukiniambia ni name the baddest matatu in Eastleigh in the 90s, ndakunemia without blinking. Kuna Madness, Total Madness. By the way, wasee wanaweza comment. Kuna Total Madness, kuna nini zilikuwa in the, mimi ni msee nime grow up hapo, nimefurahia, unajua nikiwa niko ndani ya hiyo culture.
Sasa mimi pia
Lakini sasa huyu ni msee ametoka Moshadha, hajawahi, and then ni mtoto wa, usisahau ni mtoto wa politician, so chances are bado ali grow up na mapersonal car zile, si unaelewa?
Si chances. Mtu wewe babako alikuwa MP 1997. Unajua George Ruto, mi part 2 sielewi.
Ay,
Mimi by the way mimi nakuanga nime cancel.
Wacha nikumalizie.
Amalizia.
Haya, nimemalizia hapo, he understands. Hapo naye nimesema uko nje mbaya. His support represents a bridge, not control. Unasikia? Not control, and it's a sign of progress when leaders recognize and celebrate the raw, authentic expressions of Kenyan urban youth. Tuache feelings kidogo na to celebrate culture. Sasa nataka June 25th ichezwe kwa hiyo mat ikifuatwa na Ninomani. Si nilikwambia? Ni msanii, so that's why I'm confused. Nataka ichezwe kwa hiyo matri. So huyu ni msanii na matatu culture. Let me put it, unaona ile time yenye kulikuwa hakuna social media, kulikuwa tu ni maradio. Maradio zilikuwa very corrupt, zilikuwa kama hauna kakitu hakuna ngoma.
Ai, hakuna ngoma yako nini?
So the only people wenye wali stand out wakafanya wasanii wajulikane ni Mathri. Tulikuwa tunasikiza ngoma kwa Mathri juu hakukuwa na social media, hakukuwa na any other thing. So Okto amechanganyikiwa because ile contribution matatu culture imefanya kwa, amesahau mwizi ama madara akiinvest kwa hiyo nini, asaidii hiyo culture, anaiua, anaimada, sababu watu genuine hawata invest.
Mi hata ile part tu ningetaka sana Octopizzo atuambie akimaliza vitu anasema ni mbona yeye huenda maandamano na anaendanga.
Hujatoka kwa hiyo point.
Mimi sijatoka kwa hiyo point ya mbona yeye huenda maandamano. Juu unajua mimi sasa hapa mimi ni pale penye ndasema preference yangu. Mimi ndachukulia mtu kama Khaligraph. Hajabonga hii story. Hata akibonga hii story, haezi bonga kama unacheki hata eri Angekuja aseme Octopizzo, aseme hiyo nganya ni kali, ama hiyo unakata sio nganya ni kali.
Eh. Ah, nganya ni kali, it is okay.
Afungia hapo kama msanii.
Unaweza fungia hapo hivyo.
Akuja aseme nganya ni kali, chezeni nomani kwa hiyo gari na pia June 25th, na afungia hapo, hata tungekuwa noma na yeye. Noma yake mimi na yeye, unajua huyu hata si mtu kaa Chipukizi. Ingekuwa ni Chipukizi anasema vitu Octopizzo anasema ni sawa, but Octo yeye anajifanyanga ni mse wa kwenda chini kwa grao na wasee, but wasee wakikatana na yeye anaanza kusema ati wako petty.
Kwa grao. Unajua at the end of the day, mi ndasema in matatu culture bado ni business. Unajua ni biashara, tusisahau. Na matatu zote si za mtu mmoja, ni za watu tofauti. So wewe uko na matatu kwa barabara, mi niko na matatu kwa barabara, mtu mwingine ako na matatu kwa barabara. It's a business yenye watu wengi wamecome together ku make sure ina grow. So wewe kama ni mtoto wa rais na pesa yako yote tunajua ni ya wizi na corruption, ukuje kuinvest kwa hiyo biashara, unakuja kuleta manganya kama hizo na unafanya manini kama hizo
Na kuharibu. Hata zikikuja hazifuati mpaka sheria, zina flaunt traffic rules.
Unakumbuka Money Heist? Ilikuwa yani inafanya vitu zingine, so itaanza kuwa ni kama ameintroduce ile, unajua kuna time matri zilikuwa rowdy mbaya. Ule jamaa alileta at least some order ni Michuki.
Michuki, yeah.
Zilikuwa rowdy mbaya, zilikuwa na hii vako yenye huyu jamaa. Hiyo time nakwambia, hiyo time ya hizo matri za kina Sonko ilikuwa manze inatoka pavement, pu, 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 inapiga huku. Ukileta ujinga, mimi madonda walikuwa wanapiga watu manyaunyo buda.
Sasa unacheki mimi
Ukileta ujinga watu wanatoka na nyaunyo kwa matri wanakuwa eh?
huko hivyo Kayole tulikuwanga na sacco mbili, kulikuwanga na Forward Travelers zile za Green FT, zile za Calligraph, alafu bado sasa tulikuwa na Prime.
Eh. Aha.
Sasa zilikuwa zitangwa Prime.
Eh. Aha.
Hizo Prime zilikuwanga ni ngori, kulikuwanga na magari hapo hivyo kama Catalyst.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa naziangalianga hivi naona zile ile makelele zimekuja nayo stage, hadi watu walikuwa wanatusiwa.
Eh. Eh.
Nimepandanga day moja na mkoro wa mine. Sasa niko myang, I think niko class 5.
Eh.
Nikasikianga donda amemtoleanga zile za we umbwa.
Eh.
Sasa mimi siwezi bonga kitu yoyote, niko tu hapo nasema but hizo ni magari zinakuanga rowdy sana.
Hey, but zinakwanga. So mi naona the thing that inakuwa introduced, watu utasikia mtoi wa CS, because now this is a way to connect with the youth.
Na hata sasa mse kama George, naona George amefungulia mapoliticians watoto.
Mtoi, Amewafungulia wote watoto. Mtoto wa Farouk Kibet atakuwa na ma3, mtoto wa Sudi atakuwa na ma3, mtoto wa Murkomen atakuwa na ma3, mtoto wa Chirchir atakuwa na ma3, because sasa watakuwa na tumu wa kuje kaa mbogi.
Ulicheki nani alidedi?
We want you to go and invest in that industry, and then mnachukulia, unajua sasa hiyo when you usema kwambia George Ruto ako into events, kulikuwa na Summer Tidies. Hiyo Summer Tidies, si ndio ilikuwa event?
Summer Tidies hata pia ni event yao.
Si nimetoka kushow ako into event na hizi vitu zinaitwa events ndio mavijana utaka. Wacha tukue honest, mavijana utaka raha. Unajua mahali kuna happiness kama hiyo, unajua mpaka azina kuna mtu yoyote mwenye ashai kuwa boy apendi hizo va. So wakisha take over hizi event, then wanaweza zitumia politically. Hiyo ndio Octopizzo hakuelewa. Sababu unaona, for example, sasa si wewe unataka kuwa msanii, Mtaani TV kuwe kubwa. Ikisha kuwa kubwa kabisa, ukuwe na audience, you will choose what to do. Ukitaka kuwauzia betting utawauzi, ukitaka kuwauzia soda utawauzi. So once George Ruto ashapata hii audience yake kwa events, sasa wanaweza leta politics. Unaona, wanaweza leta politics indirect. Unajua mavijana ni wale wale. Mavijana wataambiwa mwenye anakuja kuongea dakika 5 ni minister wa labor, anakuja tu kuwaambia kuhusu zile makazi ziko Saudi Arabia. Unaona?
Nimecheki.
Because mimi nikiwa youth tulishikwa tu hivyo. It is very very wrong mimi kunyamaza kama si tulienjoywa hivyo. Unajua you can't lie to the parents and lie to the children. Mimi nikiwa mtoi tulipelekwa ma events mpaka tukasahau siasa. Walai, tulipelekwa events mpaka tukasahau siasa. Tulikuwa kuna ma event kama zilikuwa zinaitwa Vijana Tugutuke.
No.
Sasa mnajazanishwa huko hivyo, mmeletewa ma Mr Vegas na kuambia mnajibamba, alafu mabuda wanasema watoto ni wajinga, wako kwa siasa. So tuliingizwa kwa hiyo story and then tunakuja tunauziwa propaganda, mnasikia kuna minister ambaye atakuja. Hiyo time ilikuwa around kitu kama 21, around 2 age yako. Kuna minister, mnasema wacha bongo, unajua sasa mna amsikizi, but at the end of the day hiyo ni optics.
Akibonga ni hivyo tu.
Hiyo ni optics itatumika kwa news.
Vijana wa Kenya wameamua kusikiza message ya SHA. Hivyo ndio itauziwa news, because unajua news pia imelipwa. Si ati hizi news zinakuanga sare mzee. Zinakuanga zimelipi.
So I think
So si tulitumika kama optics. So ni mbaya sana ni nyamaze maGen Z wakitumika kama optics, because at the end of the day vile hii news itakuja kuuzwa, usisahau watu wako ocha hawajui nganya culture ni nini. Unajua hivyo? Msee ako Turkana hajui nganya. Unajua si utake vitu zingine for granted. Hii ni mambo ya Nairobi.
Hata niliona Orwoba akisema ati kuna mamta anaendanga kupeana pads, watu hawajaisikia SHA.
Hawajawahi sikia.
Nikashtuka.
Hivyo ndio Kenya iko. So hii kitu itatolewa hivyo. Hivyo sasa ndio maGen Z watatumika kama optics. Itatolewa hivyo, George Ruto ametake over Nairobi. Inauzwa na huko Maocha kwa Waluya wale hata hawajui anything. Inauzwa huko Maocha kwa Wajaluo, kwa Wakikuyu na huko ndani ndani watu hata hawajui matri culture. Sasa hiyo ni news inasomwa kwa TV. George Ruto takes over matatu culture. Wale walikuwa wanasema then inaongezwa 10 bila break. Vijana wa Nairobi wasema 10 bila break. Sasa mtasema nini? So wale mavijana wa huko wanakuwa programmed wanakuwa programmed kuonesha.
Kama wa Nairobi tu.
Na hivyo ndio sisi tuliprogramiwa na tuka make mistakes in. Si nilikwambia millennials tuli make a lot of mistakes.
But sasa
First of all tukakuwa hatuko into politics sababu hatukuwa tunaelewa.
Octopizzo ni boomer ama ni millennial?
Ni millennial.
Na mbona anaweza kuwa millennial mwenye haoni hizi vitu na yeye ametravel, amefika huko kuote, ameonanga vijana wa mapresident. Shida ya Octopizzo, Octopizzo awache kujifanya.
Kuna time nilisema hii kitu pale X na majamaa wako wananikaa nimebonga mbaya. Nilisema kama kuna watu wako na chance ya kubetray the Gen Z, then it is the mile. Juzi nikapiga nayo story hapa nikakwambia walikuwa na fascination ya mastar. Fascination ya mastar. Star akisema kitu.
Ni hivyo.
So unaona vile mtu amesema utapata ma millennial ka so, because usisahau bado kuna ile generational hate. Kuna wasa wanachukia tu maboy wa young, ma Gen Z.
Hivyo tu mtu anatukasirikia kwani si tumemzeesha.
Sasa unajua ni vile labda aliblanda. Acha niseme kuna watu wanachukia watu juu ni wa young. Unapata wewe ni boys, unaishi your life, labda unajibamba. Unapata jamaa anakuja anakuambia, ni nini una dance kwa club wewe? Unajua vile nchi inaenda wewe? Unajua Ruto anaiba. Sasa unamwambia yes, sasa ni dance.
Sasa mimi acha niache kudance basi arudishe dua. But nakucheki.
Sinajua wazai. Wale huchukia watu juu ni wa young. So hao wako percentage big sana. So kuna hao wanamsupport. Octo is right. What is the problem with George Ruto investing? He's creating employment. Do you know how many people, or do you know how many lives that matatu will change?
Hakuna employment hapo. Na hebu nikuulize, hiyo mat itakuwa ina apply route gani?
Nilikuwa nimeandika, by the way, mimi nilinyoshwa pale X. Nilikuwa nimeandika Ronga, nikaambiwa acha ujinga.
Oh, 1 to 5.
Umeona, usitaje Ronga wewe. Hiyo ni matri ya Emba. Nililetwa juu mpaka nikamwambia watu wa Ronga jo poleni, because unajua nilikuwa nimeiandika.
Oh, ni Emba.
Nikasema Ronga jo mmesahau vile saa ya maandamano huyu jamaa huangana wa mali.
Anawapiga. Na hebu nikuulize, hiyo mat wewe ukiweza patana nayo tukiboycottingi William Ruto, wewe utapanda usikie mood ni gani?
Mimi sasa I am boycotting mood.
Mood.
Mimi kama mtu wa Embakasi, because mimi ni mtu wa Eastland.
Hebu watu wa Emba mtuambie watu wa fedha.
Mimi hata kukiwa kunanyesha, wacha ninyeshewe.
Hakuna kupanda hiyo.
Nikiulizwa kijana uendi, sina mood.
Leo umeingia kazini kama conductor.
Nasema wacha ninyeshewe. Mimi on a personal level, mimi kama millennial I'm boycotting. But wewe najua kaa Gen Z hauta.
Mimi unajua kwanza mimi sipendangi hizo makelele. Juu kitu ya kwanza hata nganya, sipendi nganya.
You're boycotting.
Mimi na boycott, unajua hata naweza kuwa napanda hiyo nganya na sijui pengine inaweza kuwa inaenda Nyeri kama uppercut. So ulicheki ile uppercut ingine ilifanywa huko maajali ajali huko hivyo. So mi nganya hata nikikuuliza ni juendi unakaa kama unaweza zipanda hapa hivi. Mi siwezi panda.
Mi nilikuwa deep into matatu culture mzee. Big up watu wote wa hip hop, unajua hii ya nini manganya culture ilifanya hip hop ya Kenya because radio, by the way, anyone mwenye alikuwa anafanya kwa radio between 1990 and the year 2000 wote ni watiaji.
Na tukikuwa ngapi?
Hao ndio waliharibu industry ya music Kenya, sababu matatu ndio zilifanya tukasikiza hip hop ya Kenya. Just imagine.
Hizo ndio zilikuwa zinasukuma.
Wasee wote hao majamaa wote unasikianga kina Jimmy Gathu wote walikuwa watiaji because walikuwa wacheza tu mziki ya majuu. Ukajaribu kuenda ati manze John nimetoka Eastland, unafukuzwa kaa dogi. So matatu nganya culture hatuwezi tukasahau. Hii ndio ilifanya tukajua mziki ya Kenya.
Pinye ule mcheki.
Pinye
Pinye alikuwa kwa TV, alikuwa DJ kwa TV.
Ulimcheki? Alikuwa mtiaji hivyo in person, Khaligraph anakuanga amemshukishia.
Wacha niseme tu, kila mtu mwenye alikuwa kwa radio at that time alikuwa bani. Wale watu walikuwa mapresenter walikuwa wanapewa pesa ndio wacheze mziki. So wasanii wengi walidisappear because hakukuwa na social media. Hauwezi rap ujisikizie hata ukiwa mdeadly aje. Utaneed watu wakusikie.
Wakusikie.
Ma DJ wale walikuwa wanacheza kwa club walikuwa corrupt. Radio presenters walikuwa corrupt. Majamaa, yani the only people who came through walikuwa ni ma3. So nganya culture lazima to big up your story. Number 2, hatutaki nganya culture ikuwe na waizi na wauaji na pesa kama ya George Ruto.
Ya huko huko.
End of story. Hatutaki pesa ya George Ruto pale kwa nganya. Tunataka majamaa, tunataka fair play, unaona? Juu kitambo unajua ilikuwa fair play. Kitambo ilikuwa ni fair play. In fact hata hiyo biz, wale watu wengi walikuwa na invest ni watu walikuwa madere. Una graduate.
Mtu ame rise hivyo polepole udonda uka dere.
That's when nilikuwa nakuuliza story ya kuku. Juu sasa hii majamaa tu ungetel wewe ulianza kama makanga.
Tunamekuona wewe.
Hata watu walikuwa wanabonga pale Hizi mabaa zinaitangwa weteithia ba.
Miaka 17.
Walikuwa wanaongea. Unajua huyu alikuja Nairobi kama makanga. Sasa yako ni Nissan ngapi?
Na George Ruto alikuja Nairobi. Wewe unajua Ruto mwenyewe alikujanga Nairobi na short na box akiingia UON.
Hizo ni hadithi za Alfred. Ni hadithi. No, anything to do with Ruto.
Hadithi.
Mi unajua the moment nilijuanga huyu jamaa ni muongo. Niligo back to everything ashaisema. Nikajua huyu jamaa ashaiuza kuku ama ilikuwa ni hadithi. Because labda alikaa chini akaona, wacha nitafute wera yenye inakaa ya aibu.
Mimi part ya kuku. Part ya kuku ndakwambia, pengine ashaiuza kuku. Pengine bishta yake alimwachianga job 2 hours akuje, akajipatanga. Yani yeye part ya kuuza kuku ni kitu alifanya, then sasa akawacha. Lakini sasa yeye ni ile anatakanga. Unaona kama pastor anakumbukanga tu ile siku moja alitembea 15 hours.
Yes.
Kutoka Nairobi mpaka Thika ministry. Hizi siku zingine za alikuwa kwa gari.
Anahubiri kila Sunday ni hiyo story.
Hiyo hiyo tu siku moja hiyo. Iko tu hiyo design.
Anyway, but tukimalizia mimi naona Octo wakuwe very careful. Very very careful because round hii manzi, especially ukiwa msanii. Nilikwambia kuna a ring of entertainers Ruto wana work now. Niliangalia hizo media houses zenye zilikuwa zina hype story. Wale majamaa wako connected na hii ndio majamaa walikuwa wanaitwa watiaji 2024.
Na cheki hapo hivyo, si ni maana ile time uliniambia media zenye zilikuwa zinasukuma story ya mood.
Unajua hizo vitu lazima ukae rada. Je, wewe ni mtu, wewe ni analyst sahi.
Hapo hapo ndio nakuleta, ndio pale penye na Rabara amepatiwa hiyo mboka sasa ya Chan.
Amepatiwa mboka.
Hii ya Chan sasa hiyo. So unacheki tu ni wasi wako kwa gavana wanasukuma vitu za
Watu wako kwa gavana wanasukuma vitu zao. And then again wale ma-influencer walitumika hapo, wale majamaa wenye wako the ring around George Ruto and his clique ya ma3, the ring yenye imemzunguka hapo ni ring ya millennials. That's why nilisema millennials watabetray Gen Z because ni ring ya millennials, ni ma reject wa comedy, ma reject wa DJing, ma reject wa music.
movement,
Ni watu wenye they can't do entertainment anymore. So the only thing they can do is sell connections.
Aya, ushaambia sasa ambia sasa George Ruto, ushamalizana Octopizzo. Octopizzo mimi sina kitu ya kumwambia. Hiyo masaa anaenda pale X aende studio. Sasa ambia nani sasa? George Ruto tukifunga.